Yani kwa mfanyakazi ndani ya kike inajuzu, isipokuwa tu sio anatokea mbali, anapokuja aje na maharimu yake na pia tabia zake, akhlaki, vitu vingine vichungwe katika hayo. Yani hakuna tabu, lakini mtu achunge tu tabia, akhlaki, dini ya mtu, kwa sababu huyo anakuja kusimamia watoto wake, na ikiwa itawezekana basi mke ndo asimamie zaidi mambo hayo. Sababu mara nyingi mambo haya yanasababisha fitna, kuharibika ndoa za watu, kupotea kwa malezi na mfano hayo. Na leo wengi tunashuhudia watoto wanakosa malezi mazuri kwa sababu ya wafanyakazi wa ndani. Mtoto mdogo miaka 4 5 kishalelewa anafanya kazi zaidi ya 20, kila mmoja anakuja na akhlaki zake. Lakini jambo ambalo jaiz kwa patachungwa masharti ni njia sahihi ya kisheria. Na ndani ya baadhi ya kati anakuchukuliwa mfanyakazi binti mdogo, na ndani mle mna mabarobaro eji zake, na baadhi ya kati wanakuwa kwa faragha. Haya katika mambo ya hatari ambayo yenye kuharibiwa, baadhi ya kati anaharibu familia, yanaharibu majumba. Kama mtu na jamaa yake ni vizuri kuliko kuchukua watu ambao akhlaki baadaye zinakuwa kuna maafa yanapatikana makubwa katika familia. Na kila mwanamke akijitahidi kufanya shughuli za ndani au la. Mtume sallam alipojiwa na Fatima mwanawe radhiallahu anha, anamhitaji ampe mfanyakazi, kazi zimekuwa nyingi. Mtume akamfundisha baadhi ya adhkar na akamsisitiza abakie mwenyewe katika jambo la kufanya shughuli za ndani za mumewe. Ni muhimu zaidi mwanamke kujitahidi mwenyewe, akiwa mgonjwa, akiwa hawezi, yani hapakatazwi, lakini kuchunga ile nidhamu ya kisheria. Watu wengi wamekuwa wakiharibikiwa ndani ya majumba yao kwa sababu ya mambo haya. Jambo la kwa jepesi, alafu kunachua mwanya, saa nyingine kuna vijana dume ndani, mtihani na mfano wa hayo. Allahu a'lam.